Tulipiga stori na Sheikh Shafi. Sheikh Shafi kuna baadhi ya maneno aliyazungumza akasema kile ambacho unakifanya unatimiza wajibu kwa maana ya kwamba unafanya kile ambacho kipo kwenye Biblia, na akasema kwamba unaifahamu Biblia. Kwa nini Sheikh alizungumza hivi? Aliona kuna kitu ambacho wewe unacho lakini pia unakifanya na kinafanya na watu wengine ambao wanazifahamu taratibu.
Kwanza tu nitumie neno hili, tungepata mashehe kama 50 hivi wastani, Kama 50 ambao wanafikisha ujumbe kama ambavyo Sheikh Shafi anafikisha ujumbe katika jamii, basi nafikiri uelewa ungekuwa mkubwa sana wa dunia.
Kama 50.
Sisemi hivi kwa sababu kaniongelea vizuri, lakini mimi nimeshawahi kumuona muda mrefu tu, huyu mtu ana moyo wa upendo, ana ubinadamu, ana utu. Hata tu anavyoongea hapaniki, anavyoongea anaongea kama aongee hivi, kama anajivuta hivi, unajua ndugu, yani kama anajivuta hivi, lakini kila neno analoliongea lina make sense katika jamii. Na inawezekana mimi nina mwanangu mmoja ni kanali wa jeshi, yuko makao makuu, alinitumia hiyo clip, yeye ndo alinitumia wa kwanza hiyo clip, kanali wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Akanambia IPM, huyu shehe bwana, mimi namuelewa bwana, ona alivyoongea. Kwa yeye mwenyewe kamuelewa, kanali wa jeshi kamuelewa Sheikh Shafi, wewe ni nani usimuelewe?
Wewe ni nani unampinga?
Yaani wewe ni nani unampinga Sheikh Shafi kama kanali wa jeshi kamuelewa makao makuu kule?
Mwenye akili zake.
Wazee wa kazi hao kaka, kushoto kulia maelekezo. Kamuelewa. Kwa hiyo nikagundua kwamba kwa kumbe kuna viongozi wa dini ambao hata Wakristo wanafanyaje, wanawasikiliza kutokana na hekima walizonazo, kutokana na busara walizonazo, ustaarabu walionao, utawa walionao, utaua walionao na uchamungu walionao. Kwa hiyo kuna shekhe mwingine anaitwa Shekhe Wakati, huyo ndo balaa. Yaani huyo ndo balaa, yaani huyo ndo balaa yani. Wako wengi lakini nimekutajia tu hao. Wako wengi. Kuna mwingine anaitwa Waziri, huyo sasa huyo yani ndo yani Allahu akbar, la haula wala quwwata.
Unasikiliza sana mashehe.
Sasa si wanazuoni. Taachaje kuwasikiliza wanazuoni? Sio wote. Sio wote.